Somo langu linasema namna fikra zako na mawazo yanavyopiga vita ufalme wa Mungu. Namna fikra zako na mawazo yako yanavyopiga vita ufalme wa Mungu. Au unaweza ukaandika namna mawazo yako na fikra zako zinavyopiga vita ufalme wa Mungu. Narudia tena kama kuna mtu anaandika. Namna mawazo yako na fikra zako zinavyopiga vita ufalme wa Mungu. Ni mambo mazito kidogo leo ninayo. Ninayo maswali katika somo langu. Yako maswali matano ambayo nilipokuwa mbele za Mungu ilikuwa ni mjadala mrefu kati ya mimi na Bwana juu ya somo hili, na imenichukua muda mrefu sana kuweza kumwelewa Mungu alichokuwa ananifundisha, lakini Mungu akanikumbusha namna alivyokuwa akinipitisha huko nyuma na alivyokuwa akisema na mimi katika sehemu tofauti tofauti. Akanambia utajifunza pia kwa haya ambayo yamekuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu tunafundisha yale tunayoyaishi na sio tusiyoweza kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundisha yale tunayoyaishi na sio yale tusiyoweza kuyaishi. Ukiona mtu anafundisha asiloweza kuishi, maana hilo neno litakuwa halina matokeo katika mioyo ya watu, kwa sababu hatupo hapa kujifurahisha wenyewe au kujidhania kuwa tunaweza kufundisha kwa elimu kubwa na mafunuo mapana. Hapana, kuna namna Mungu tu ambayo anataka kusema na sisi katika namna tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa katika somo hili, namna mawazo yako, namna mawazo na fikra zako zinavyopiga vita ufalme wa Mungu. Kabla hatujajifunza haya maswali au hatujajiuliza haya maswali matano, lakini nitakueleza maswali manne. Nianze kukupa muktasari kidogo, niweke utangulizi kidogo. Kwa nini mawazo? Kwa nini fikra? Kwa nini asiwe shetani akupige vita katika ufalme wa Mungu ili usiupate? Kwa nini yawe mawazo na fikra? Kumbuka tunatazamia siku moja Yesu atakuja kutunyakua. Kumbuka hiyo kwamba tunategemea siku moja Yesu atakuja kutunyakua, lakini Yesu atakapokuja kutunyakua hatutanyakuliwa katika mwili huu wa uharibifu. Maana yake tutabadilishwa. Kumbuka hii ni saa ya unyakuo. Tutabadilishwa na kuvikwa mili mipya. Tutageuzwa na kuwa watu wengine. Maana yake roho zetu, nafsi yetu itasafishwa. Kwa hiyo mambo ya kidunia na utaratibu wa duniani hautaurithi ufalme wa mbinguni. Sasa mimi nataka nikufundishe ufalme wa Mungu, namna mawazo na fikra zako zinavyopiga vita ufalme wa Mungu. Namshukuru Mungu juu ya baba mmoja alinipigia simu juzi nilivyotoka hapa redioni, akasema, mtumishi wa Mungu, tumebarikiwa sana na ujumbe wa leo. Tulikuwa tumekaa watu 12 tukikusikiliza. Akaniandika message na akapiga simu baadaye. Akasema tumebarikiwa sana na ujumbe huu. Na akasema tulikuwa tumeketi watu 12 pahali pamoja na redio tumefungulia volume mpaka mwisho. Nataka ualike ndugu zako, kama kuna watu wanakaa kwenye TV waambie zima TV, kuna saa ya unyakuo ambao ni mafundisho mazuri kabisa ya neno la Bwana. Utaona namna ambavyo Roho Mtakatifu baada ya somo hili atakavyokuhamisha katika viwango vingine. Usiwe na tabia ya kudharau. Jifunze kunyenyekea, maana Mungu anapenda wale wanaosikia neno lake, watetemekao walisikiapo neno lake, walio na roho iliyotubu na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Naweka utangulizi kidogo. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Biblia yako kama ni kama ya kwangu, utaona hapa maana zina uwezo, maana silaha za vita vyetu si za mwili, imewekewa mabano, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, yamewekwa mabano. Hiyo mabano ina maana yake. Kama ulikuwa ni sio mtoto shuleni, utajifunza maana ya mabano. Ukiona eneo limewekewa mabano, maana yake linatakiwa maelekezo au linatakiwa kanuni ya kufumbua. Kitu kikiwekewa mabano, maana yake kuna kitu ambacho unataka uzingatie tafsiri yake, kila kuonyesha tafsiri ya hiyo neno kwamba ni namna gani hapo unatakiwa ukae. Sasa ninataka nikufundishe Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa ni mwalimu wa neno la Mungu na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, aliyaona mambo haya. Anasema ule mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Angalia hicho kitu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sasa nataka uweke maki kwenye vitu vifuatavyo. Weka maki kwenye kitu kinachoitwa kila kitu kijiinuacho juu ya elimu. Weka maki kwenye elimu. Halafu hiyo elimu ya Mungu na kupatiliza maasi yote kutii kwetu au kutii kwenu kutakapotimia. Narudia tena, weka sehemu maki zifuatazo. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Hapo kuna mabano, siwezi kukuambia uweke mabano, tayari mabano yapo. Hata kuangusha ngome kuna mabano, weka maki kwenye hayo maeneo. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu. Weka maki kwenye elimu ya Mungu. Sasa hapa anaposema, nataka nikuonyeshe vitu vichache kidogo kwenye mstari huu katika utangulizi. Anaposema tukiangusha mawazo, hajasema mawazo mabaya. Mtu mmoja nishike hapo. Anaposema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuangusha na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kumbuka hizo maki uziweke kwenye mawazo, weka kwenye fikra, alafu weka kwenye elimu ya Mungu maki zako. Kama una peni, weka maki zako kwenye Biblia yako, alafu unaweza kaandika pembeni ukaweka maki vizuri zaidi. Nikufundishe. Sasa hivi vitu ndivyo vinavyopiga vita ufalme wa Mungu. Sasa katika haya maeneo hajasema mawazo mabaya wala hajasema fikra mbaya. Wakristo wengi wanaweza wakakimbilia mawazo mabaya, ukajikuta anaanza kukemea mawazo mabaya au anakemea fikra mbaya au fikra mbovu. Biblia imesema tukiangusha mawazo na fikra. Kwa hiyo ni fikra zako hizo hizo njema na mawazo yako mazuri hayo hayo mema, lakini ni kikwazo katika ufalme wa Mungu, yanapiga vita ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini inasema ufalme wa Mungu? Anaposema na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa nataka twende kitabu cha Mathayo hapa kwenye elimu ya Mungu, Mathayo sura ya 13. Tuone hii elimu ya Mungu ni ya namna gani. Kumbuka najenga msingi. Mathayo sura ya 13 mstari sura ya 13 mstari wa 51 na wa 52. Tuone hii elimu ya Mungu, kila fikra ipate kumtii, ipate kutii. Sasa inaposema ipate kutii na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, hebu tuone hii elimu ya Mungu ni kitu gani? 51 na 52, Mathayo sura ya 13 inasema, Yesu akawauliza, mmeyafahamu hayo yote? Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Narudia, akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Sasa hapo nitakurudia baadaye. Nataka nikuonyeshe hiyo elimu ya Mungu ni elimu ipi? Hii elimu ni kusoma. Sasa huwezi kusoma bila kalamu. Tofauti kidogo tunapokuwa tukifundisha, nataka niende kwa mifano. Nasema hivi, anaposema na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sasa ukitaka kupata definition nzuri, lazima urudi kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 51 mpaka wa 52. Anaonyesha na kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme. Maana yake hapa anamhusisha mtu, anakuhusisha wewe.
Mwenye elimu, sasa mtu mwenye elimu lazima awe amepitia kuijua kalamu. Maana yake ni swala la mahesabu. Hili ni swala la mafunuo yatokanayo katika mahesabu. Ndio maana utaona Ezekiel, nabii wake Ezekiel, ukianzia sura 30 mpaka 40 na kitu anapewa mahesabu, vipimo, vipimo. Kitabu cha Ufunuo anapewa vipimo. Ufunuo akasema akaona malaika ameshika mwanzi, akapima dhiraa 1000. Utaona vipimo, vipimo, vipimo. Maana yake ukiona eneo lina kipimo, basi ujue kuna somo linalotokana na hesabu. Huwezi kufanya measuring kama hujui hesabu. Maana yake kama hujui hesabu, basi pia huwezi kushika kalamu. Sasa anaposema kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme, anakoti katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5, na kila fikra ipate kumtii, ipate kutii, au kila kitu, anasema kila kitu kijiinuacho juu ya elimu, amini, kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sasa anaposema elimu ya Mungu, maana yake Mungu ni mwandishi. Kwa hiyo kama ni mwandishi, basi anapotufundisha sisi anatufundisha kiuandishi. Kwa hiyo anatuonyesha sasa ile upana wa ile elimu ya Mungu ambayo ndio hapa naitaka kuifunua. Sikiliza, Yesu atakaporudi anataka tuwe tumekamilika katika mafunzo yote. Ndio maana akasema mkawafundishe, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Sasa engo ya kufundisha sio jambo dogo. Ndio maana mahali pengine nasema msio walimu wengi, mkijua kuwa mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi sipendi kukuburuza, nataka nikufundishe. Sasa anaposema amefananishwa amesema kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Inatupeleka katika kitabu cha Marko. Marko sura ya 10 ule mstari wa 17. Ni hadithi ndefu kidogo, lakini nisome tu niende mpaka 31. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, uheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda. Hebu mwambie jirani yako, Yesu akampenda. Akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kumbuka katika Mathayo 13 51 52. Kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme amefananishwa na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Sasa inatuleta katika Marko, akamwambia nawe utakuwa na hazina. Hiyo hazina tumetoa katika kitabu cha Mathayo, kumbuka hilo. Kisha njoo nifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Hajasema ufalme wa mbinguni, anasema ufalme wa Mungu. Kuna maana. Nitakuja nitakuelekeza baadaye kidogo tofauti iliyopo kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Sasa Yesu alikuwa anakazia mkazo kwenye kuingia katika ufalme wa Mungu. Kumbuka somo linasema namna mawazo na fikra zako zinavyopiga vita ufalme wa Mungu. Unaweza ukasema niko safi, Yesu akija ataninyakua. Na wako wengine wanaomba siku Yesu arudi, wanasema tumekaa, unanidanganya, unasema kama Yesu kwamba utarudi, utarudi. Wapo watu wanafanya mizaha namna hiyo, lakini hawajui kumbe Mungu anatuma watumishi tofauti tofauti kwa lengo la kukupa maarifa na ujue iko tofauti ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Haya ni mambo mawili tofauti, maneno mawili tofauti, na yana tafsiri yake tofauti na mwenendo wake yako tofauti kabisa. Ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Sasa somo letu linasema namna mawazo yako na fikra zako zinavyopiga vita ufalme wa Mungu. Sijasema ufalme wa mbinguni. Ushike hilo. Sasa huyu baba akapata shida kidogo alipoambiwa na Yesu. Utaona Alichokifikiri, angalia sura aliyokuwa nayo mwanzoni kabla hajaambiwa hatoe hazina yake akawape maskini. Sura ya tabasamu na bashasha. Alikuwa anatabasamu kwa sababu amezijua amri na ni mtu ambaye ameshika torati vizuri. Hizi amri zote alizokuambia na Yesu, unazijua amri? Akasema ndio. Yesu akasema nimekupenda. Kwa nini nimekupenda? Kwa sababu ni kweli unachosema, umezishika amri. Lakini tatizo linakuja eneo moja tu. Huyu baba hazini, hanywi pombe, sio mlevi, sio mvuta sigara, sio mgomvi, anawaheshimu wazazi wake, anapenda majirani, ni mtu mwenye upendo. Lakini Yesu akamwambia umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze vyote ulivyo navyo wape maskini, kisha njoo nifuate. Hii ikawa ni ngome. Nataka mtu anione hapa. Huyu baba hakuwa na dhambi wala hakuwa anadaiwa fungu la 10 kanisani, kwa sababu kipimo cha Mkristo ni zaka yake. Ukitaka kuona Mkristo yuko hai kwa Mungu ni kipimo cha zaka kanisani. Sasa huyu baba alikuwa amevuka kipimo cha zaka, alikuwa vizuri. Mafungu ya 10, michango ya kanisa, alikuwa hana shida. Lakini kulikuwa na ngome zimejengwa kupitia mawazo yake na fikra zake. Sasa angalia, anautafuta ufalme wa Mungu na anasema anampenda Mungu, lakini amejengewa ngome. Niko kwenye utangulizi. Amejengewa ngome. Hizi ngome ni mawazo na fikra. Sijasema fikra mbaya wala mawazo mabaya. Kutokutoa sadaka au kutokumpa mtu kitu sio mawazo mabaya wala sio fikra mbaya, ila ni ngome za kukuzuia usiupate ufalme wa Mungu, sio ufalme wa mbinguni. Nasemea ufalme wa Mungu. Hii debate ikampeleka Yesu, wakajikuta Yesu anataka kuwapoteza wakina Petro, mitume wake wanataka kupotea. Yesu akamwambia jinsi ilivyo shida mwenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Hajasema ufalme wa mbinguni. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano, katika tundu ya sindano, kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Hajasema ufalme wa mbinguni. Mtu ashike hiyo. Nao wakashangaa mno wakimwambia ni nini basi, au ni nani basi awezaye kuokoka? Hawa watu wanapouliza nani basi awezaye kuokoka, ni watu waliokuwa na Yesu wakiwa wameokoka. Ni kundi ambalo liko na Yesu, kama kundi liko kanisani, limeokoka, liko na Kristo, maana aliye na Kristo ameokoka. Lakini wameshangazwa na huu mjadala wa Yesu na huyu tajiri, kwamba kwa mjadala huu unatufanya tuwe na mashaka na kukufuata kwetu, maana tunapata mashaka, tumeacha vyote. Utaona mistari inayofuata, sina muda wa kusomea. Petro anapata shida na Yesu akagundua wamepata shida, ikabidi Yesu awatazame, akakaza macho yake. Biblia inasema Yesu akawatazama, akakaza macho, akatazama kote kote, akasema watoto. Alisimama, aliposema watoto, Yesu akawa kama Mungu kwao. Ndio maana akasikia kuwahurumia. Jinsi ilivyo vigumu wenye kutegemea mali. Sasa haimaanishi usiwe tajiri. Yesu hakumaanisha usiwe na mali nyingi. Kumbuka, hakuna kitu kizuri kama kubarikiwa na kuwa na mali nyingi, kwa sababu hata hapa redioni tunalipa gharama, ni fedha. Hata huyu aliyekuwa na maono ya kuweka redio hii ametumia fedha. Kwa hiyo ni udanganyifu wa fikra na mawazo mabaya kuzikataa pesa. Nasema tena, ni udanganyifu na fikra mbaya kuzikataa pesa. Pesa zinatusaidia kufanya mambo yote mema ya Bwana na tuishi kwa utaratibu hapa duniani, na watoto wetu waende shule, na tuweze kulipa bili mbalimbali zinazofanya tukae katika nchi hii au nchi yoyote utakayokaa. Bila fedha ni kama utaona maisha yako ni kama yamefinywa. Kwa hiyo tunahitaji fedha. Kwa hiyo Yesu hakumaanisha huyu baba awe afilisike. Mpango wa Mungu haukuwa huyu baba kufilisika. Mpango wa Mungu ilikuwa huyu baba aupate ufalme wa Mungu, lakini huyu baba alikuwa amejitahidi kusogea kwenye kushika amri kana kwamba anao ufalme wa Mungu, lakini ufalme wa Mungu ulikuwa haujaingia ndani yake, na yeye mwenyewe hakuruhusu kuupata ule ufalme. Sasa ukitaka kujua kwamba Yesu hakuwa na nia mbaya, kwamba anataka kumfilisi huyu baba, tusome mstari ule unaofuata, tuanzie mstari wa 26. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nakwambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa Mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Sasa anaposema mara mia, kwa tafsiri ya sasa Yesu anaonekana mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, nasema hivi, kwa tafsiri ya sasa haya maneno ya Yesu, Yesu anaonekana ni mwongo ukilinganisha na hali ya kanisa la sasa, kwa sababu engo mojawapo ya kuonekana tumevuka, hata tunapotazama daftari letu la zaka na mapato na utoaji wa sadaka, tunayo haki ya kwenda na zile risiti mbele za Bwana. Bwana, kumbuka ninavyotoa zaka. Bwana, kumbuka ninavyokutolea michango. Baba, kumbuka ninavyotenda mbele zako kwa uaminifu wote. Kumbuka kama Ezekiel alivyomkumbusha Bwana. Kumbuka nilivyoenda mbele zako kwa uaminifu. Hizi zinatosha. Lakini ukweli ni kwamba baada ya maombi hayo, hali halisi ya maisha yetu haiendani na kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kwa mtazamo huu. Mara mia hii, mara mia inatafutwa sasa. Ndio maana utaona kila mtu anakuambia njoo ubarikiwe. Umefungwa na laana, umefungwa na mizimu. Ni injili nzuri kabisa, lakini wala siikosoi. Niko kwenye engo moja tu hapa. Ni kweli umefungwa, unahitaji kufunguliwa, lakini unafunguliwa kwa vifungo, unafunguliwa kwa funguo gani? Hilo ni tatizo. Ni kweli umefungwa na mizimu, ni kweli umefungwa na mapepo, lakini utafunguliwa kwa vifungo, kwa funguo zipi? Hilo ndio tatizo. Kila kifungo kina funguo zake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu anishike hapo. Sasa Yesu akaonyesha ile mara mia, Petro akalizika, akasema oh, kama ni hivi safari ianze. Tulikuwa tunataka kurudi nyuma, sasa kama ni hivi safari iendelee. Ile mara mia. Sasa nataka nikuonyeshe kwenye hii mara mia ilikuwa na maana gani. Hii mara mia Yesu alikuwa hamaanishi ujilimbikizie mali, ijapokuwa kuwa na mali ni jambo jema. Yesu fundisho lake alichokuwa anataka yeye, tutakwenda kuliona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 baadaye, kama muda wangu utatosha kwa leo. Kama usipotosha basi tutaendelea kesho. Sitaki kuwa na haraka nikakuacha eti kisa nataka nimalize somo langu, haitasaidia. Lengo la mwalimu anayefundisha wanafunzi wafaulu mtihani au wapate ufaulu wa maisha yao katika hilo somo ni kwamba wawe na ujuzi na hilo somo walielewe. Lakini nikilashia nitakuwa nimekupita. Kwa hiyo haina maana kukupita wakati bado Yesu yungalipo akigharamia fedha mimi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike hiyo. Sasa angalia, Yesu hakumaanisha wingi wa mali ujilimbikizie kwamba ndio upate mara mia. Kama ni hivyo, Yesu alikuwa analibatilisha lile neno katika Mathayo 6:19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, bali jiwekeni hazina zenu mbinguni. Nataka mtu unishike hapo. Usipotee, hii ni Biblia, usipotee. Nasema hivi, wengi wanaitafuta hii mara mia na wengi wanamlaumu Mungu, mbona sioni mara mia yangu? Mbona sioni baraka ulizoniahidi? Tangu umeokoka una miaka 40, wengine wana miaka 50 tangu amemwamini Yesu, lakini maisha yake hayana changes zozote. Maisha kama ni kipato ndio kinaendelea kuwa chini, kama ni watoto ndio hawajaenda shule kabisa, kama ni maisha ya kula na kunywa bado anakula mlo mmoja au miwili, kwa hiyo bado ana hali ngumu. Je, ni kweli ile mara mia kwako huna? Sikiliza, Yesu hakumaanisha hivyo. Kama alimaanisha hivyo ni kujilimbikizia mali kidogo kidogo, basi Mathayo 6:19 imebatilika. Msijiwekee hazina duniani. Yesu alikuwa na maana hii. Unapokosa pesa ya usafiri, Yesu anakuwa msafirishaji wako. Pindi unapokuwa mgonjwa, Yesu anakuwa tabibu kwako. Ndiyo maana ya Kristo. Maana yake hamtapungukiwa na kitu. Yesu alikuwa anawaonyesha namna ambavyo hamtapungukiwa na kitu. Manake ile mara mia, wherever you are, Yesu yuko hapo. Popote ukiwa ziwani huna usafiri, maana yake Yesu anakuwa usafiri kwako, anapita kwenye maji. Ndiyo maana ya Kristo. Yesu alimaanisha utakapokosa chakula, Yesu atakuwa mkate wa uzima, mkate kwako. Utakapokosa kinywaji, Yesu anakuwa divai kwako. Hakumaanisha ujilimbikizia divai. Ndiyo maana ya Kristo, ndiyo maana ya ile mara mia. Maana yake Yesu alionyesha kwa mwenendo wake ile mara mia. Katika kile kitabu cha Yohana ukisoma, alipokuwa akiwalisha wale watu mikate michache na samaki wachache, lakini ikawa mingi. Maana yake Yesu hakuhitaji kutembea na benki ya mikate.
Wala hakuhitaji kutembea na benki ya hazina ya samaki. Maana yake kama tunadaiwa kodi, Yesu akamwambia Petro, chukua ndoano yako, nenda kando kando ya bahari, rusha ndoano yako, samaki atakayekuwa kwanza mpasue, toa dinari kalipe kodi. Maana yake sihitaji kuwa na hiyo sura unayoiona wewe kwamba sitapungukiwa. Hii maana inamaanisha ni ule ufalme wa Mungu ukishaupokea. Sasa nitakuja kukueleza huko chini. Hapa nataka tu leo, kama siku ya leo nitakuwa nimejenga msingi itatosha, hata kama nisipoendelea sana huko chini. Lakini ni vizuri ujue msingi tulipoanzia, ili kesho nikija nisianzie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka mtu asikie kitu unachotaka kukisema. Roho wa Mungu ayambia makanisa hapa. Yesu alitaka kuonyesha ikiwa mtoto wako anaumwa na huna akiba ya fedha, Yesu anataka umtukuze saa ile. Unashangaa, unashuhudia, sema nimemwona Bwana, sikuwa na pesa kabisa, lakini baba mmoja akanipigia simu akasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia rohoni mwangu nikupe hii sadaka kidogo. Unamtukuza Bwana. Yesu amekuwa mara mia kwako, ile mara mia imetimia. Yesu hawezi kuwa mwongo. Hasa Wakristo wa leo wanaitafuta ile mara mia kimiujiza, wanaupoteza ufalme. Wanatafuta miujiza, wanatafuta namna nyingine, wanasema kuna namna fulani ya kuleta miujiza mingi ili niwe na fedha nyingi au na baraka nyingi. Hapana, usikosane na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ngome na mawazo namna zinapiga vita ufalme. Huyu baba alikuwa anashika amri, lakini ngome, mawazo na fikra vimesababisha akaondoka kwa huzuni, akajua kuwa anapoteza. Mungu akusaidie sana. Mungu atusaidie. Kwa topic hiyo kuna maswali yafuatayo nilikuwa namuuliza Mungu. Nimechukua muda mrefu sana kumuuliza Mungu, sio zaidi ya miezi 6, sio zaidi ya mwaka mzima. Nimekuwa nikimuuliza Mungu sana. Mungu, maana yake nini haya mambo? Swali la kwanza ambalo nimekuwa nikijiuliza sana katika somo hili, ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yesu amesema tafuteni kwanza ufalme, bali utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa Mungu amenituma ili nisimfanye Yesu kuwa muongo kwako. Lengo la saa ya unyakuo ni kutokumfanya Kristo asiwe muongo kwako. Swali la kwanza ambalo mimi nimemuuliza Bwana, pengine na wewe unaweza kuungana na mimi kuuliza swali. Swali la kwanza, tutajuaje kama tumeupata ufalme wa Mungu? Tutajuaje kama tumeupata ufalme? Sababu amesema katika Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Sasa swali, tangu umeokoka una miaka 15, bado unautafutaga tu ufalme ili hayo mengine uzidishiwe? Maana kila leo ikihubiriwa injili unalia. Ukitoka huku ukipiga, ukisikia injili unalia. Ukipiga pale unalia, unasema mimi hatima yangu iko wapi? Ukisikia ametokea mtumishi wa Mungu yuko pale kwenye viwanja fulani, unakimbia, unatafuta baraka yako. Sasa nataka tuondoe huu utata kwa kanisa la Mungu. Tuondoe mkanganyiko huu, tusimfanye Yesu kuwa mwongo. Mimi nikaingia mbele za Bwana kumuuliza swali. Bwana, tutajuaje kama tumeupata ufalme wako? Na wewe uliza hilo swali, kwa sababu umetuambia tuutafute kwanza ufalme na haki, na hayo yote tutazidishiwa. Mbona tangu tumeutafuta ufalme na haki yako hatuoni mazidisho? Hilo ni swali liko katika Mathayo 6:33, swali la kwanza. Swali la pili ambalo nimemuuliza Bwana, nataka na wewe pia umuulize. Swali la pili, je, ufalme wa Mungu unaweza kuwa ndani yetu bila sisi kujua? Je, ufalme wa Mungu unaweza kuwa ndani yetu bila sisi kujua? Kwa nini nasema hilo swali? Katika Luka 17:20 Yesu anaulizwa na Mafarisayo. Anaulizwa hivi, Luka 17:20. Na alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini? Alijibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ala, umo ndani yetu ufalme wa Mungu. Hawa watu wakabaki na maswali, mbona sisi hatujui? Kama ambavyo wewe hujui na mimi sijui. Sasa tuko hapa kujifunza. Hivi kweli, katika swali la pili, ufalme wa Mungu unaweza kuwa ndani yetu bila sisi kujua? Kwa sababu ikiwa tunao ufalme wa Mungu, mbona tunakimbia kimbia sana kwenda kuombewa? Mbona tunakimbia? Lakini ya background yetu inaonyesha sisi tumeokoka muda mrefu. Mbona tumehama kanisa?
Tumetoka kwenye kanisa tukakimbia tukasema twende kule kuna miujiza tutapata. Twende kule kuna namna fulani ya kufanya, ukifanya ile namna unatoka kwenye hiyo shida ulionayo. Iko namna utafanya. Sasa mimi nikuonyeshe huo upana wa Mungu leo. Hilo swali la pili. Swali la tatu. Swali la tatu. Swali la tatu. Hilo lilikuwa swali la pili. Swali la tatu ambalo nimekuwa nikimuuliza Mungu baada ya kuona mkanganyiko huu. Ikiwa ufalme wa Mungu umo ndani yetu, je, kuna haja gani ya kukusanya nguvu ili kuuteka? Ikiwa ufalme wa Mungu umo ndani yetu, je, kuna haja gani ya kukusanya nguvu ili kuuteka? Hiyo inapatikana katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu, anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Sasa swali, na mimi nakuuliza wewe, kama ufalme wa Mungu umo ndani yetu, kama ufalme wa Mungu umo ndani yetu, je, kuna haja gani ya kukusanya nguvu ili kuuteka? Luka 16:16 anasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Swali la nne ambalo nimekuwa nikimuuliza Mungu juu ya somo hili, ikiwa tumefanywa wafalme na makuhani kwa Mungu na kwamba tunamiliki juu ya nchi, je, tunamiliki nini juu ya nchi? Sawa na ile Ufunuo 5 mstari wa 10 inasema hivi, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Swali, na kama tunamiliki vitu vyote, je, hali hii tulionayo kama kanisa imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anielewi, naomba nirudie. Siwezi kwenda kama mwinjilisti, nitakuacha. Nasema hivi, ikiwa tumefanywa ufalme na makuhani kwa Mungu na kwamba tunamiliki juu ya nchi, je, tunamiliki nini juu ya nchi? Sawa na Ufunuo 5:10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani nao wanamiliki juu ya nchi. Maana yake alitununua sisi Kristo. Ukianzia mstari wa 9, kwa damu yake akatufanya kuwa wafalme na makuhani, nasi tunamiliki juu ya nchi. Hasa ni kitu gani hicho? Haya maswali nitayajibu kesho. Ni maswali mazito sana. Nitayajibu kesho, maana muda wangu hautatosha nikianza kuingia kidogo kidogo. Labda nitajibu swali la kwanza. Maana Mungu alipoanza kunisemesha, mwili wangu ni kama ulimwagiwa maji. Nikamwambia Bwana, hata jinsi ya kuiandika ilikuwa inanipa tatizo. Maana Mungu akawa anasema na mimi haraka haraka, anasema na mimi, anasema na mimi. Bwana anafunuka, anasema na mimi, anasema hayo ni kwa ajili ya kanisa, uyapeleke ukayafundishe. Nachukua kalamu naandika, haitoshi. Nachukua laptop naandika, najaza, naandika, naandika, najaza topic pale. Mungu anasema na mimi, anafululiza kusema. Ni mambo mazito sana. Bwana Yesu asifiwe. Hili nataka utoke kwenye tatizo. Kanisa liko kwenye tope, limekwama. Kwa nini twende haraka haraka? Kwa nini turidhike tu kwamba tumetosha? Hapana, kuna tatizo bado ambalo Mungu anataka tulitatue, kwa sababu vinginevyo parapanda italia nasi tutabaki waongo. Maana nini? Maana yake parapanda italia, majirani watakucheka, mbona umebaki? Wanakujua wewe kwamba umeokoka, wanakujua, wanakujua, wanakujua unamtegemea Mungu, wanakujua. Usione hao watu wa dunia kwamba hawatujui, wanatujua. Tena sisi wahubiri tunafahamika kweli. Unajikuta umebaki mhubiri, wanakwambia mbona mtumishi bado upo? Unasema kwani kuna nini? Hujui uko pale Mwenge unasubiri daladala. Wanakwambia kwani wewe hujui kwamba parapanda imelia jana usiku na watoto wadogo hawapo na watu wengine waliokuwa wameokoka hawapo, wewe una taarifa? Unasema ala, kwa nini? Maana yake ni lazima kuna vitu ambavyo huvifahamu. Sasa nataka twende kujibu swali la kwanza. Tutajuaje kama tumepata ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana kuwa tukiutafuta ufalme lazima tutauona. Mimi siwezi kuutafuta ufalme kama Yesu alivyosema na haki yake, alafu nisijue kama nimeupata. Hiyo mimi no. Ni lazima nimhakiki Bwana, wala siwezi kuwa mnafiki. Mathayo 7 mstari wa 7 inasema kile kipengele B cha mstari wa 7, tafuteni nanyi mtaona.
Kwa hiyo aliposema tafuteni kwanza ufalme na haki, sawa na ile Mathayo sura ya 6:33, it means ni kwamba lazima tuende kwenye Mathayo 7 mstari wa 7b, inasema tafuteni nanyi mtaona. Maana yake tunamkamata Yesu pale kwamba Bwana amesema tutafute na tutaona. Sasa angalia ulipokwamia. Unaweza ukatafuta lakini hujachukua au hujamiliki. Swala kutafuta ni kitu kingine. Wako watu wanatafuta kazi, ana CV zake, anatembea na bahasha kila siku, anatafuta kazi, anakwenda TRA, anakwenda idara ya maji, anakwenda idara kulingana na namna alivyosomea hicho anachokitafuta. Akifika pale kwenye ofisi anayotafuta kazi, anapewa interview. Sema interview. Hata waandishi wa habari walioko hapa walitafuta kazi, lakini haimaanishi kila ukitafuta utapata. Unaweza ukapewa interview na ukafeli. Sasa Yesu akatuonyesha tafuteni nanyi mtaona. Kwa hiyo kama tumeutafuta ufalme na haki yake, ni lazima ifike point tuupate ufalme. Na tukiupata lazima tuwe na hakikisho ya kwamba huu ndio ufalme wa Mungu tukiwa hapa duniani. Nimekwambia kuna tofauti kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Wengi wanachanganya haya maneno. Sikiliza, hautaweza kuurithi ufalme wa mbinguni kama haujaingia kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anachokifanya, anatutengeneza sisi kuwa wafalme hapa duniani. Tunaingia kwenye ufalme wake na tunaupata huo ufalme, tunaumiliki. Na tukisha umiliki wa ufalme, siku inayokuja tunaitazamia ufalme wa mbinguni. Kuna ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu. Sasa Yesu hakusema tafuteni ufalme wa mbinguni. Alisema tafuteni ufalme wa Mungu. Sasa ukienda kitabu cha Yohana sura ya 3, kwenye mazungumzo ya Yesu na mzee mmoja wa kidini Nicodemus. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye mjadala wa Yesu na huyu mzee aliyemfuata Yesu usiku akiogopa Wayahudi wasimwangalie, maana alikuwa ni kiongozi mkubwa. Alikimbia usiku, sijui alikuwa amejifunga kanzu yake ile kwa namna gani. Inasema hivi, Yohana 3:3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hii kuona inatengeneza mazingira kwenye 7 Mathayo mstari wa 7 kipengele B, tafuteni nanyi mtaona. Maana yake issue ya kwanza ni kuona. Ukishaona ndipo sasa unatakiwa upate. Nataka mtu mmoja nishike hapo. Unishike hapo. Usikurupuke. Yesu akamwambia Nikodemo. Wengine wanashangaa wanafikiri Yesu akamjibu akamwambia, amini nakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa mbinguni. Ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nicodemus akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akatia mkazo akasema hivi, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Hili ni jambo linalofanyika tukiwa hapa duniani, kuingia ufalme wa Mungu. Ndio maana kuna wana wa Mungu na wana wa ulimwengu huu. Sasa wana wa Mungu wanafanywa kuwa wafalme na tunauingia ufalme wa Mungu tukiwa hapa duniani. Tukishauingia ufalme wa Mungu tunaanza kumiliki. Nikikupa ushuhuda, wakati Bwana ananiambia ingia katika mji wa Dar es Salaam na utasema katika media, sikuwa na hela. Nataka ujue hilo. Sikuwa na hela kwenda kulipia kipindi, wala sikuwa nimekusanya fedha. Lakini kwa sababu tunamiliki juu ya nchi. Sasa tunamiliki nini? Hatumiliki hazina zote za dunia. Tunamiliki kama Bwana apendavyo kwa kadiri ya kipawa chake kitendacho kazi ndani yetu. Maana yake tunapokuwa wahitaji wa haja fulani, Bwana anakuwa provider kwako kwa hiyo haja on the spot wakati huo. Tunakuwa wamiliki kwa suluhu. Usije ukasema mbona sisi sio matajiri, mbona sina makampuni makubwa, mbona sina mali nyingi. Kama ni hivyo Paulo asingeliwaambia. Si kwamba nami nawaagiza matajiri wa sasa, uagize wasijitumainie utajiri wao usio yakini. Biblia imejitosheza engo zote.
Maana yake nini? Maana yake kwamba Mungu anakuwa provider wakati wewe uwapo na tatizo, anakuwa provider kwako. Ukiwa na njaa anashusha mikate. Akamwambia Elia, ondoka uende Sarepta, nimemwandaa mama mjane akulishe huko. Maana yake kunguru amekoma, lakini mimi nakuwa mhitaji tu kwa sababu natembea kutoka hapa kwenda kwa Sarepta. Kule Sarepta nikifika, yuko mama mjane amenipa. Haya ndiyo maisha ya watu wa Mungu waliopokea ufalme. Sikwambii usikusanye fedha, kwa sababu hiyo fedha yako pia inahitajika kwa ajili ya sadaka. Uelewe hilo. Isipokuwa wewe usije ukajenga fikra na ngome, hizo ngome zako na mawazo yako kwamba nitaishiwa. Ukishasema nitaishiwa, ufalme wa Mungu hautakaa uingie ndani yako. Hutakaa upate ufalme wa Mungu. Ndio maana kila siku bado una shida, kila siku bado unakimbia kimbia. Yesu akasema mtapata raha nafsini mwenu. Tunaitafuta hiyo raha nafsini mwetu. Inafika wakati kama ile saa nilikuwa nakufundisha ya maombi na sala, umefika mbele za Bwana, hauna mahitaji yote ya kusema mbele za Bwana. Wewe ni kububujika na kushandalize. Lakini leo maombi ya wapendwa, maombi ya Wakristo sio kushandalize, ni maombi ya kulia kwa ajili ya vitu vilivyotushika. Ni maombi ya kulia juu ya shida ambazo zimetutesa. Tunamfanya Yesu anakuwa muongo, kumbe tatizo hatujaupata ufalme. Kwa hiyo utasema nimeomba, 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 nimeomba. Unakuwa omba omba. Kumbuka wewe umefanywa kuwa mfalme, nawe unamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uishike hiyo. Shika hiyo. Sasa Yesu akaonyesha tendo la kuzaliwa mara ya pili. Tendo la kuzaliwa mara ya pili ni tendo la kuhamishwa. Maana yake ni kwamba unahamishwa. Tatizo kanisa la leo, tatizo la Wakristo wengi hawajahamishwa. Hujahamishwa ukazaliwa tena. Ni lazima lifanyike tendo la transformation kwako. Lazima uhamishwe kutoka ulimwengu wa mwili kwenda katika ulimwengu wa roho, ubatizwe katika Roho Mtakatifu. Mungu alikuwa akinisemesha wakati ananiambia andika haya, akanisemesha habari za Adam kwa upana sana. Mungu amekuwa akinisemesha. Mungu akaniambia hivi, niko kwenye swali la kwanza, nilikuwa niuliza Mungu. Mungu akaniambia hivi, wakati namuuliza Mungu, kwa nini Adamu umemwadhibu adhabu kubwa namna hii? Kwa nini umemwadhibu Adamu adhabu kubwa hivi? Ulimwambia asile matunda tu ya mti. Adhabu hii inapata mpaka vizazi vyetu, cha kwanza mpaka cha nne mpaka kesho. Mungu, hivi ni kweli? Unajua ukiwa umepewa kipawa cha ualimu, unataka kutafuta vitu ambavyo vimejificha. Nikawa mbele za Mungu namuuliza Bwana, Adamu dhambi hii tu peke yake aliyoitenda ya kutokutii wewe na kula na kutokutii, akala ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hii peke yake ndio unawaadhibu watu na kizazi chake namna hii, mpaka anakula kwa jasho. Bwana niambie vizuri hapa, nataka tujue, maana ndio imemleta Yesu kufa tena. Yaani Mungu akatoka mbinguni kwa ajili ya dhambi ya Adamu. Na ukumbuke kuwa tendo la kufa sio jambo dogo. Mungu kutoka mbinguni akavaa mwili wa binadamu mpaka akafa sio jambo dogo. Kuna kitu hapa. Mungu akaniambia hivi, unajua, akaniambia ili nikujibu swali lako. Mungu akaniambia hivi, Adamu alitenda dhambi katika roho, hakutenda dhambi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unishike hapo. Bwana akaniambia hivi, Adamu alitenda dhambi katika roho. Kumbuka walikuwa hawajajitambua kuwa wako uchi. Walikuwa Mungu aliumba Adamu na Eva katika roho kwanza kabla hajawapa mili. Alipoumba mtu mke na mtu mme wakawa roho. Alipowapa maagizo, aliwapa maagizo Adamu nafsi hai katika roho, sio nafsi hai katika mwili. Kuna nafsi hai katika roho, alafu kuna nafsi hai katika mwili. Haya, mpaka umsogelee Bwana kidogo. Utanielewa vizuri, lakini nataka nikupitisha kidogo hapa. Hizi ngome, nataka nikuonyeshe hizi ngome ambazo zinazuia usiupate ufalme sawa sawa wa Mungu. Na mpaka umekuwa mtu wa kutafuta miujiza na kutangatanga, lakini umeokoka siku nyingi. Kuna vitu kwako vinamisi. Bwana akaniambia hivi, ni kweli nilimpa Adamu agizo asile ule mti, lakini matunda ya ule mti, lakini Katikati ya ile bustani ya Eden kulikuwa na mti wa uzima ambaye ndio Kristo mwenyewe amesimama pale. Sasa Adamu alitenda dhambi katika roho. Kumbuka Adamu akawa nafsi hai. Nafsi hai asiye akili zake na ufahamu wake haukuwa na jua na ujuzi katika mwili, ulikuwa na ujuzi katika roho. Ukisoma maandiko utaona Adamu na mke wake wanashangaa, mbona tumekuwa uchi? Ni tendo ambalo shetani hakuambia kwamba mkila matunda mtakuwa uchi. Hakusema. Alisema tu mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Ni kweli walijua mema na mabaya, ni kweli. Sasa kanisa la leo linatenda dhambi katika mwili, alafu katika mwili kinachofanyika unajinajisi roho yako. Lakini Adamu alitenda dhambi akiwa na mwili wa utukufu wa Mungu. Kama leo mtu aliyeokoka akitenda dhambi, unatenda dhambi ukiwa na mwili, ukiwa katika mwili wa utukufu wa Mungu, maana yake mwili wako na nafsi yako vimesha ushiriki wito wa mbinguni. Umekuwa Mungu, umekuwa kama yeye. Maana yake tunapookoka, tunapozaliwa mara ya pili, tunakuwa na Mungu ndani yetu. Mungu anaturudisha katika ile hali ya Adamu ya zamani, kabla Adamu hajatenda dhambi. Tunapohubiri injili watu waokoke, hao tunawahubiri injili waokoke, wamezitenda dhambi zao, lakini ile dhambi ya Adamu bado haijaondoka kwao. Ndio maana tunataka wazaliwe mara ya pili. Sasa ukizaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba wewe hugusi dhambi tena. Ndio maana Yohana anasema hivi, mtu aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi. Sasa anachomaanisha ni kwamba watu hawapati ile neema ya Mungu, hawapati vitu vya Mungu, hawapati ambavyo Bwana amekusudia vipate, kwa sababu ufalme wa Mungu haujaingia ndani yao. Kwa hiyo utaona kabla hatujaurithi ufalme wa mbinguni, watu wanakwamia hapa chini kwenye kuupata ufalme wa Mungu. Maandiko yanaonyesha, yako maandiko mengi yametenganisha kabisa kuonyesha ufalme wa mbinguni ni huu. Hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini kwa habari ya ufalme wa Mungu tunauingia kwa kumwamini Kristo na kuokoka. Sasa swala la kuokoka sio injili ya kumhubiri mpagani ambaye hajaamini. Ninakuhubiri wewe ambaye tayari una wito ya kwamba wewe unataka kumfuata Kristo. Kwa hiyo kanisa limekwambia hapa, mtumishi wa Mungu, kumbuka una dakika zangu hapo kidogo, lazima utengeneze vizuri, niweke sawa sawa hapa kama dakika 6 hivi. Weka sawa sawa, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya maswali manne sitayajibu leo. Bwana alipokuwa akinifundisha ni mengi sana, nitayasema kesho saa 2:30 mpaka saa 3:30. Kesho nitakuwepo hapa. Sasa nataka nikutoe kwenye hiyo hali. Dhambi unazotenda sasa hivi ukiwa umemwamini Yesu zinakurudisha kwenye hali ya kukimbia uso wa Bwana. Bwana hajawahi kumkimbia mtu. Mungu hajawahi kumkimbia mtu. Hizo dhambi unazozitenda zinakujengea ngome. Sasa angalia dhambi zenyewe ni hizi: kuto kumwamini Kristo. Kuna vitu unavitumaini, hivyo unavyovitumaini ndio vinakufanya usimpate Mungu. Ukiweka akiba yako kula kesho, mhubiri akikwambia leo toa sadaka yako kidogo tuchangie kipindi cha redio, huwezi kutoa. Nini huwezi kutoa? Kwa sababu kuna ngome zimejengwa, kesho utalala njaa. Hayo ni mawazo yamekusababisha usiupate ufalme wa Mungu. Ndio maana utaona Yesu anagombana na wale waliokula mikate, wanagombana. Wamegombana sana na wale wala mikate. Anasema hivi, msikifanyie kazi chakula kiharibikacho. Maana yake kanisa linafanyia kazi chakula kiharibikacho. Unafanyia kazi mapato yaharibikayo. Ndio maana unagombana na Kristo. Mungu Bwana atakaporudi kutuchukua tukaurithi uzima wa milele, bado tutakutwa tuna madeni katika ulimwengu wa roho ambayo hatujayalipa. Bwana itakuwa ni vigumu kutunyakua, kwa sababu tunamfanya Bwana sisi kuonekana waongo katika watu wa mataifa. Hatui barua kwa watu wa mataifa. Hatui barua kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo jina la Bwana linatukanwa kwa sababu kwa kutokujua Mungu anataka sisi tufanyeje. Hilo ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka niweke sawa muda mchache uliobaki huku kwa sababu muda wangu umekwisha. Kuna namna ya kutaja namba za simu, lakini pia kuna namna ya kuweka sawa kidogo na kukuombea ili upate kuelewa na maandiko, ili akili zako zipate kufunguliwa. Sasa hizi ngome zilijengwa baada ya Adamu kuasi, zikajengwa ngome, zikamfanya, zikaweka uadui, zikaleta uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Huyu mwanadamu ijapokuwa anasema kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, lakini mpaka leo ana magonjwa. Kuna ngome. Kwa nini uponi? Ukiona unaombewa upate uponyaji, maanake umejenga ngome. Ngome ziko kwenye mawazo yako na fikra zako, zina uadui juu ya Mungu. Nitakuonyesha kesho hizi zinavyofanya kazi, mawazo na fikra zinavyofanya kazi kuzuia ufalme wa Mungu usifanye kazi ndani yako. Ndio maana utaona yule mama aliyekuwa akitokwa damu alipomwendea Yesu, alikuwa ameondoa mawazo na fikra. Amesema nikishika tu pindo la vazi lake nitapona. Aliposhika, nguvu za Yesu zikamtoka zote. Lazima ikauke hiyo shida ulionayo, lazima ugonjwa nao ukutoke, dhiki ulionayo lazima iondoke. Tatizo lako umeweka ngome. Ondoa mawazo hayo ukitaka kupona. Ondoa mawazo hayo ukitaka Bwana akupe kazi nzuri. Ondoa mawazo hayo juu ya kutafuta mume au mke. Ondoa mawazo hayo juu ya hatima yako kwamba tutakula nini kesho. Bwana akasema msifikiri fikiri. Anaposema msifikiri fikiri tutavaa nini, tutakula nini, alimaanisha usitumie akili za kibinadamu, usiweke ngome. Fikra zinamkataa Bwana, mawazo yako yanamkataa Bwana. Unaposema tutakula nini, tutavaa nini, maana yake ni kwamba haumwamini Mungu. Ndio maana Bwana akashughulikia hizo ngome katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, akasema bali tafuteni kwanza ufalme na haki, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo unayoyatafuta yamekujengea ngome, yanakufanya uwe na fikra mbaya, uwe na mawazo mabaya. Haya mawazo sio ya uzinzi, sio mawazo ya ulevi, sio fikra za kutoka kanisani. Kanisani unakwenda, lakini ni fikra zinazogombana na ufalme wa Mungu, zinakuzuia usimpate Mungu, zinazuia baraka ambazo Mungu amesema. Maana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 nasema atukuzwe Bwana, maana ameshatubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Tulishabarikiwa, lakini baraka hizo zinashinda kuwa halisi katika maisha yetu kwa sababu kuna ngome, kuna mawazo na fikra. Shughulikia fikra zako na mawazo yako, shughulikia. Ukiangusha, tukiteka nyara. Sasa kuteka nyara, huwezi kuteka nyara mpaka upate ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ukiupata kwa njia ya kuamini Mungu na kujazwa Roho Mtakatifu. Wengi leo wamevuviwa tu, lakini hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ninayo mengi ya kusema hapa. Lengo langu, kumbuka, ni saa ya unyakuo. Lengo langu nataka ukimbie aibu utakayochekwa na wapagani parapanda ikilia. Lengo la mafundisho haya na kuonea shauku siku ukiachwa Yesu asikunyakue, ni aibu kwako. Hakuna aibu kama hiyo, kwenda kuzimu au kupelekwa jehanamu na watenda dhambi wakati ulikuwa mtu umeokoka. Hii ndio aibu. Ndio maana ndio sababu ya Yesu kuleta kipindi hiki kwako. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu navunja hizo ngome katika utu wa ndani kwa msikilizaji wangu. Ngome ambazo zimejengwa, tunaangusha fikra na mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Mungu anapoachilia kalamu yake ya ufalme wa mbinguni juu yako, usimpinge Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hizo ngome zipate kuanguka, kila kitu kimtii Kristo. Chochote asemacho Bwana useme ndio. Yule mwanamke mjane wa Sarepta, ngome zitakujengwa ndani yake, akasema tumebakiza chakula kidogo tule mimi na mwanangu tukafe. Lakini Elia akasema nifanyie mimi kwanza. Ngome za yule mama zikaanguka. Zilipoanguka zile ngome, yale mawazo yalipoanguka, zile fikra zilipoanguka, kila chakula kikuisha na yale mafuta ya kuisha. Maana yake nini? Miujiza imezuiliwa na ngome zilizo ndani yako mwenyewe. Nafsi yako imeweka ngome na fikra zako na mawazo yako yamejaza ngome. Zianguke, zianguke kwa jina la Yesu. Anguka ngome, anguka, anguka, umevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Umevunjika ngome ndani ya wamama, ndani ya vijana, ndani ya mabinti, ndani ya taifa la Tanzania, ndani ya watu wa Mungu, ndani ya viongozi wa dini, ndani ya viongozi wa serikali. Ngome zimevunjika katika jina la Yesu Kristo. Tumpate mtu mmoja mkamilifu katika Mungu atakayesema Bwana Maranatha, Jehova Yire, Jehova Nisi, Elishadai, Tsidkenu, my Lord, my God, Litukuzwe jina lako, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Amani ya Mungu iwe ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.